Profesa,
Naomba ujitambulishe.
mimi naitwa Dr. Ntui Ponsian, mhadhiri Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Mimi niko idara ya uhasibu na fedha na mimi ndio mkuu wa idara ya uhasibu na fedha. Kwa kwenye swala la mada, meza kuu protokali imezingatiwa kwa sababu ya muda. Mimi na kazia alikoishia Dr. Yasinta, mimi ni mjadili mada. Sasa serikali za mitaa na ubia. Sasa mimi naomba nikazie mambo machache kwa sababu Dr. Yasinta ameeleza mengi. Jambo la kwanza, tunapokuwa tunajadili sekta binafsi Tanzania, tunapaswa tuelewe sekta binafsi Tanzania ina hali gani. Sasa mkurugenzi wa PPPC anaweza akatueleza vizuri, kwa sababu unapoongelea ubia wa pande mbili, lazima pande mbili ziwe zimelindwa vizuri, zote mbili. Sasa sekta binafsi Tanzania ina hali gani? Je, tuna sera ya sekta binafsi ukiacha ya PPP? Je, sera hii kama ipo ni bora kiasi gani? Na sera hii inailindaje sekta binafsi yenyewe kabla haijaanza kufanya ubia na serikali? Kwa mkurugenzi utatueleza kama ipo. Mimi kwenye pitapita zangu nimekutana na rasimu ya 2013, sijui kama kuna sera hiyo. Lakini jambo la pili ni kwamba sekta binafsi, ninatamani kuona sekta binafsi pamoja na kwamba tunawakaribisha wawekezaji wote duniani, lakini natamani kuona sekta binafsi tunayoisisitiza na kuipa vipaumbele na motisha zaidi iwe sekta binafsi ya wazao. Hiyo ndio tunayopaswa kuitilia mkazo na kuikuza. Uchumi tunaolenga kuufikia utakuwa imara na utabaki kuwa imara kama tuna sekta binafsi ya wazao yenye nguvu. Hilo ni jambo la pili nilipenda kusisitiza. Lakini tafakuri yangu baada ya mawasilisho yote, ninachokiona mimi cha msingi, kwa kweli kazi ni kubwa. Uchumi wa dola trilioni 1 sio uchumi mdogo, ni mkubwa sana. Na pato la mtu mmoja la dola za Marekani 7,000 ni mbali sana. Sasa hivi tuko kwenye 1,000 kama na 200 hivi. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini nayo yaona ni mambo matatu ya msingi ambayo tunapaswa ili tufike huku tunapaswa kufanya nini? Moja, lazima tuwe na uchumi wa sasa unaoweza kugharamia shughuli zote za sekta zote tunazozijadili hapa. Lazima tuwe na huo uchumi wa kulisha sekta zote hizo. Lakini jambo la pili ni wataalamu. Huwezi kubadilisha mipango kuwa matokeo kama huna wataalamu. Sasa kwa sisi sasa hivi moja ya msingi ambao upo kwenye dira ni maendeleo ya watu, kuendeleza watu. Lakini kwenye jambo hili duniani lazima tuwe wa kweli, hatujafanya vizuri sana. Tanzania sasa hivi kwenye Human Development Index ni nchi ya 165 kati ya nchi 190. Hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunapaswa tuwekeze sana kwa watu. Lakini jambo la tatu ni mazingira ya biashara. Tukoje kwenye mazingira ya biashara? Tunapoongelea sekta binafsi pamoja na halmashauri tunazoziongelea hapa, serikali za mitaa, ili watu wawekeze kwenye serikali za mitaa wanahitaji mazingira ya utulivu, sera na sheria zinazotabirika. Sasa hapa pia kwenye mazingira ya biashara duniani hatujafanya vizuri sana. Kwa tunahitaji kuyafanya mazingira haya ili tuweze kuvutia wawekezaji wengi zaidi ndani ya nchi, lakini pia kwenye halmashauri zetu. Sasa nitoe mifano michache kwenye hasa jiji la Mwanza, kwa sababu sisi hapa tuna fursa. Leo mkutano huu uko Mwanza. Sasa tunaweza tukafanya vitu gani serikali za mitaa za Mwanza, lakini nchi nzima pia wanaweza wakachukulia kutoka Mwanza. Sasa naende kwenye uchumi Mwanza, nitatoa mfano mmoja mmoja. Mwanza tunaweza tukawekeza kwenye fukwe, angalau ukitoka hapa Luchelele utokezee Malaika Resort, fukwe za kisasa. Sekta binafsi inaweza ikashirikiana na serikali za mitaa kutengeneza fukwe nzuri za kisasa ambazo kimsingi tunakuza uchumi. Hiyo ni kwenye lengo la kwanza la dira ambalo ni swala la uchumi. Lakini lengo la pili ni swala la maendeleo ya watu ikiwemo afya, elimu na masuala ya maji. Mimi nitatoa mfano mmoja tu.
Hapa tunaweza tukawekeza kwenye mfuko mmojawapo, sekta binafsi ikashirikiana na serikali ya mitaa, tukapata mfuko wa afya au tukapata mfuko wa elimu, tukabadilisha kabisa mazingira ya elimu au mazingira ya afya kwenye mkoa wetu au nchi yetu. Lakini tunayo lengo la tatu la dira, masuala ya mazingira. Sasa tuna changamoto kubwa ya mazingira duniani, sio sisi, hasa mabadiliko ya tabia nchi. Mimi natoa mfano mmoja tu, halmashauri na sekta binafsi wanaweza wakafanya nini? Kwa sababu kuna changamoto kubwa ya kudhibiti taka Tanzania na kwenye miji yetu inayokuwa kama jiji la Mwanza, sekta binafsi inaweza na serikali ya mitaa wanaweza wakashirikiana katika kukusanya taka, kuzichakata kuwa mali. Lakini utaalamu mkubwa huko sekta binafsi, lakini serikali yetu ya mitaa inaweza kutusaidia kwenye mitambo, lakini pia na eneo zuri la kuweza kufanya uchakataji huu. Lengo la mwisho la dira, hapa nimepita kwenye malengo ya dira yako manne, ni suala la teknolojia. Lengo kubwa la nchi miaka 25 ijayo ni kuwa na angalau serikali za mitaa, huduma za serikali zaidi ya 50% ziweze kuwa za kidigitali, lakini wananchi zaidi ya 70% wawe na uwezo, ujuzi huo wa masuala ya kidigitali. Sasa tutafanyaje nchi nzima? Mradi mmoja tunaweza tukafanya, Arusha ni mfano mzuri. Kuna mradi mmoja, kuna kituo kinaitwa Westworld. Vijana wanaenda pale wanajifunza mambo ya teknolojia, graphics, innovation na nini. Lakini halmashauri, sasa naongelea jiji la Mwanza kwa sababu tuko Mwanza, serikali za mitaa naweza tukaamua tukawa na kituo kwenye kila halmashauri kimoja, innovation hub au cha ubunifu, ambao ni ushirikiano wa sekta binafsi na sekta ya umma au serikali za mitaa. Vijana wetu, watu wetu wakawa wanaenda kujifunza, lakini kiwe na miundombinu ya leo, kiwe na miundombinu ya kisasa ili tuweze kufika kule tunakohitaji. Sasa mwisho, kwa sababu ya muda, mwisho ni kwamba kazi tunayoendelea kuifanya kama taifa ni kazi kubwa sana. Sasa kazi hii kama nilivyosema, tunahitaji hayo mambo yote. Mambo yote haya yanahitaji utashi, lakini sisi tunapaswa kuyafanya kwa juhudi kubwa zaidi. Sasa juhudi hizi zote zinahitaji mazingira, sababu tunaongelea ubia, tuna upande wa serikali public, lakini tuna upande wa sekta binafsi. Sasa sekta binafsi inahitaji ulinzi, serikali haihitaji ulinzi, sekta binafsi inahitaji ulinzi, lakini ulinzi huu unapaswa kuonekana kwenye maandiko kama nilivyosema. Ni lazima tuwe na sera zinazotabirika kabla mwekezaji hajaweka pesa yake, aweze kujua mwaka mmoja, miaka miwili ijayo hatatokea mtu asubuhi anaamka anafunga biashara, hatatokea mtu anaamka anafunga mradi. Kuwe na sera zinazotabirika. Lakini pia uchumi tunaoongelea, kwa sababu dira inajadili pia uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi maana yake ni nini? Uchumi jumuishi usiomwacha mtu nyuma, asiache mtu kwenda wapi? Kwanza katika kuzalisha, kila mtu azalishe, lakini na katika kutumia na katika kunufaika. Hapa tunarudi kwenye makundi, watu wenye ulemavu wanapaswa kushiriki kwenye uchumi, tusiwaache nyuma. Akina mama washiriki kwenye uchumi, wasiachwe nyuma. Tunarudi kwenye makundi mengine ya kijamii. Hiyo ndio tafsiri ya uchumi jumuishi. Na ili tuweze kufika tunakotaka kama taifa, lazima kila mtu ashiriki kwenye kuijenga keki ya taifa, katika kuitengeneza na katika kuila pia. Asanteni sana.
Asante. Asante.